Ambayo kamati imebaini na mapendekezo yetu. Karibu sana katibu.
Labda usogea sogea hivi.
Nikisimama itawapendeza.
Usimame. Au akae.
Nikisimama. Mheshimiwa Waziri, kwanza tunashukuru kwa kutuamini kama alivyosema mwenyekiti wetu, ukatupa kazi hii ya kufanya sio utafiti bali kukusanya taarifa ya nini kilichotokea kwa mujibu wa hadidu rejea. Tutakumbuka kwamba Machi 19 ndo taarifa hizi zilianza kusambaa, lakini tukio hili lilitokea Machi 17 siku ya Ijumaa, ambapo kituo cha Clouds kilivamiwa. Sasa baada ya taarifa hizi kuwa nyingi kwenye mitandao, Mheshimiwa Waziri siku ya Machi 19 aliamua kutembelea kituo cha Clouds FM, Clouds ambacho kina Clouds FM na Clouds TV. Na baada ya kutembelea akaamua kuunda kamati ambayo imetambulishwa, na kamati hiyo iliyokuwa na wajumbe watano ilikuwa na hadidu rejea au za rejea tatu, ambazo ya kwanza ilikuwa ni kuthibitisha iwapo tukio hilo lilitokea au la. Ya pili ilikuwa ni kukusanya taarifa kutoka kwa Clouds na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda, na ya tatu ilikuwa ni kutoa mapendekezo na hatua za kumchukulia yeyote atakayekuwa amebainika au wenyewe Clouds. Tulijaribu kutumia mbinu za utafiti huu au uchunguzi. Tulifanya mahojiano ambapo Machi 20 na 21 tuliojiana. Kwanza Machi 20 kati ya saa 7 mchana mpaka saa 3 na dakika 20 usiku tulifanya mahojiano na wafanyakazi 14 wa Clouds FM. Hawa wanaojumuisha wale waliokuwa kazini na viongozi wa Clouds FM. Lakini pia tulifanya jukumu katika hizo mbinu za kukusanya taarifa za kuangalia picha za ulinzi CCTV cameras ambazo zilikuwepo na zimesambaa sana kwenye mitandao. Hii tuliifanya kati ya saa 3:30 mpaka saa 4 usiku. Lakini pia tukaamua kutembelea eneo la tukio kujiridhisha kwamba unaweza kuingia ni sawa na mlango wa gunia au kuna taratibu jinsi ya kuingia mle ndani. Tukakuta kuna teknolojia ambayo ilikuwa ikitumika, lazima uwe umesajiliwa, zinatumika fingerprints kwa mtu ambaye si mwenyeji wa pale Clouds, lakini au mlinzi atakufungulia. Kwa hiyo tukafanya juhudi sasa za kumpata mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, ambapo kuanzia hiyo Machi 20 tulianza kwa utaratibu wa kumpigia simu ili kumsihi kwamba imeundwa kamati, tungependa kukusanya taarifa kutoka kwa wadau mbalimbali akiwamo yeye. Hakupokea simu. Tukaamua kumpelekea ujumbe, hakuujibu. Tukaamua kumtafuta kupitia wasaidizi wake, ambapo tuliwapata wasaidizi wake wakatutaka twende pale ofisini kwake na tukafanya hivyo. Tulifika Machi 21, tulifika ofisini kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam saa 5:10 asubuhi na tulikaa mpaka saa 6:30 tukielezwa kwamba alikuwa na mgeni ofisini kwake ambaye alikuwa ni waziri wa nchi ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Mheshimiwa Simbachawene, Mheshimiwa George Simbachawene. Sasa ilivyofika saa 6:30 tukaambiwa kwamba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa anatuita ofisini kwake na tukaelekezwa tupande kupitia ngazi za kule mbele. Kamati ilipokwenda kupanda ngazi, kumbe mkuu wa mkoa akapita mlango wa nyuma, akatoka nje, akapanda gari na kuondoka. Kwa hiyo kilichotokea, tukataka kuondoka, lakini kamati akaijia mhudumu wa ofisi ambaye aliiambia kwamba katibu wa mkuu wa mkoa amesema tumsubiri, anakwenda pale Machinga Complex kwa muda mfupi na angerudi. Kamati iliendelea kukaa pale kwa ofisi za mkuu wa mkoa mpaka saa 9 kamili, ambapo baadaye mhudumu yule yule alirejea na kutuambia kwamba amepata shughuli nyingine, kwa hiyo hatoweza kurejea ofisini kuonana na kamati. Kwa mantiki hiyo, kamati imejiridhisha pasina shaka kuwa mkuu wa mkoa alichagua kwa hiari yake kutotumia fursa na haki yake ya msingi ya kusikilizwa upande wake katika sakata hili, na hivyo hakuna jinsi inavyoweza kuathiri matokeo ya uchunguzi tulioufanya, matokeo ya uchunguzi au utafiti huu. Baada ya kufanya uchambuzi wa kina, Na taarifa zilizopatikana kwa njia mbalimbali kama tulizoziainisha awali, zile za uchunguzi, imebainika kwamba ni kweli mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda alikwenda pale Clouds. Na tuliona tujiulize kwamba ili kubainisha vyema matokeo ya uchunguzi huu, hadidu za rejea tulizopewa hapo juu zinyumbulishwe katika maswali yafuatayo ambayo yangesaidia kuweka msingi wa maswala yaliyobainishwa na kamati kama ifuatavyo. Sehemu ya kwanza tukasema kwamba je, kulikuwapo na tukio la mkuu wa mkoa Paul Makonda kuvamia kituo cha Clouds Media Ijumaa Machi 17, 2017? Jibu ni kwamba kamati imejiridhisha kwamba ni kweli mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda alivamia kituo cha Clouds saa 4:30 usiku akiwa anaendesha mwenyewe gari lenye namba za usajili T 553 BFH. Kamera za CCTV na kitabu cha walinzi vinaonesha hivyo kwamba alivamia pale. Sasa kamati imejiridhisha kuwa chanzo cha tukio hilo ni ukweli kwamba kituo cha Clouds kilikuwa kimetayarisha habari yenye maudhui yanayomhusu Bibi Grace Athmani aliyedaiwa kuzaa na askofu wa Kanisa la Ufufuo na Uzima Dr. Josephat Gwajima.